Wakati nikilala nikiamka niko pamoja na wewe. Ukikuja kama wakati huu tutakulaki hewani. Bwana asifiwe. Yesu no acoke ta ũmũthĩ, ikara ũgĩciragia. Kaa ukifikiria, Yesu akirudi kama leo nitamlaki. Hapa hakuna biashara ingine tunafanya jameni. Kukuja nyumba la Bwana hakuna biashara. Biashara ni Yesu akuje tuende wapi? Mbinguni. Tunastahili tushukuru Mungu kwa sababu hakika kuwa watu wengi tunajua kuna watu tulikuwa wengine walikuwa wanasomea nje. Mtu anakuja tunafunga geti na ukasomea nje ama ukakosa kukuja kwa sababu unajua nikienda pengine nitakosa mahali. Wengine walikuwa na uoga sababu anasema sasa nikienda. Lakini sisi tulifunga wiki moja, ni wiki moja tu. Sisi tunakuaga hapa every week. Tunasoma kama kawaida na tunastahili tuambie Baba ni asante, asante Jehova. Kwa sababu hata kama leo tuko wengi, sisi hatuonagi tofauti. Kwa maana sisi tunakuaga hapa. Si ni Mungu. Na hatutaulizwa na mtu, gutiri mundu uri waturia ati niki muroka gwika. No rimwe ndiko nĩaiguire guoya akiuga nĩngũcoka kũhinga. Nikamwambia funga tu. Nikonesa alisikia uoga akaniambia hai nitafunga watu wanakuja wengi. Lakini sisi tunastahili tushukuru Mungu. Nataka dakika moja mwambie Baba ni asante kwa sababu ya kutufikisha hapa, kwa sababu ya vile Mungu alituwezesha tuwe mahala hapa. Si kawaida. Oh my God. Asante Yesu. Tusimame na miguu yetu tukiabudu Bwana. Mwambie Baba ni asante. Asante Yesu. Oh, masakatara. Tunakushukuru Baba. Ambia Mungu ni asante. Asante hata kukua mahala hapa si kawaida, ni mkono wa Bwana. Kuwa mahala hapa hatuoni ni kawaida, tunaona mkono wa Bwana kuwa pamoja nasi. Oh, masoko tarabina baburia. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Mungu pamoja na watu wako. Tunakushukuru Baba, tunasema ni asante kwa sababu ya kutuwezesha tuwe mahala hapa siku ya leo. Hatuoni ni kawaida Bwana, lakini tunaona ni mkono wako wa ajabu. Baba, unatuwezesha, unatulinganisha rimika salabi hala machekerebena masoja mazaya. Asante Yesu kwa sababu Bwana tunajua kuna wengi wamegacheka, wengine hawajijui, lakini sisi tuko uhai. Wengine Bwana limakanto ribona mayanda hawajui waseme nini, lakini Bwana kwa sababu ya neema yako na uwezo wako Bwana utalimakato limakosokoto arabona mayanda. Oh God, oh my Father, asante Yesu, asante Baba Mungu wa rehema mchana leo. Chukua mikono yako mahali popote huko nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunachukua mikono yetu juu Bwana, tukikuambia ni asante siku ya leo kwa sababu ya kufanya tufungue kanisa. Unakubali Bwana tuwe na uhuru ya kufungua kanisa, ya kwamba leo tukisoma siku ya leo hatuna uoga kama siku zile zingine. Bwana, tunakuwaga na uoga wa kukutwa, lakini siku ya leo Bwana tuko uhuru. Na hata siku hiyo ingine tunakushukuru kwa maana tunakuwaga hapa na hakuna mtu anayekutuuliza tunafanya nini mahala hapa, lakini kwa sababu yako Bwana tuko mahala hapa kujua ya kwamba uko pamoja nasi. Unasema asubuhi utapelekana pamoja na watu wako, utawashika mkono Bwana, lakini ukasema hata kama utatenda hayo Jehova, kuna wengi hawatafurahi. Tunajua wale hawatafurahi ni wale wako against na wewe Bwana, kwa maana yeyote Bwana ako yeye ni kinyume na mapenzi yako, hafurahi sana kwa sababu ya sisi kufunguliwa makanisa. Jehova, jioneshane ya kwamba hakuna mahali tutasikia ya kwamba kuna mgonjwa alipatikana kanisani. Baba, tunakatana na hiyo roho wa shetani atatembelea watu wa Mungu. Mahali popote Bwana utaabudiwa siku ya leo, kusionekane ya kwamba Mungu wa rehema, ya kwamba kanisa wakati ilifunguliwa ndio wakati wa magonjwa ilikuwa wengi. Baba, tunakataa katika jina la Yesu. Ujioneshane ya kwamba wewe ni Mungu. Mahali popote unaabudiwa Bwana, ujioneshane hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe Bwana. Baba, na hata ikiwezekana tuondolee hii magonjwa ya korona Bwana. Baba, turudi Kama vile tunakuwa wa zamani. Jehova, tungefurahi watoto wetu tukiwa pamoja na wale, tungefurahi na wale wazee. Mungu wa rehema, Mungu wa Israeli uishiaye milele, Mungu wa rehema, kuja kutana na watu wako Baba, kuja kutana na maroho zetu. Asante Yesu, kwa maana ninajua utawabariki. Bariki wale tuko na wao siku ya leo, wabariki wote Bwana, yule yeyote anahitaji chochote Bwana katika moyoni mwao, kwa maana ninajua sisi hatutoshani Bwana, kuna wengine wanakuhitaji kwa mambo mbalimbali. Baba, kutana na hitaji ya kila mmoja wetu. Asante Yesu, kwa maana ninajua ya kwamba utatenda, na kwa sababu ya hayo tunasema ni asante. Tukitoka hapa tunajua sisi ni watu wanabarikiwa. Tukienda majumbani tutajua ya kwamba tulienda kanisani na tukabarikiwa, lakini tutatii neno lako lile linasema ya kwamba Mungu, tusiye tunaaminia mwingi mwingine isipokuwa ni wewe tu tunakuaminia mambo yote. Baba, tunajua miungu inatuzingira, tunasikiwa na miungu mingi Jehova, lakini wewe Mungu wa Israeli tunataka utujulishe, tukutambue wewe ni Mungu muweza na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante Yesu, kwa sababu ya haya tunajua utatenda, na ni katika jina la Yesu ndio ninaomba na hata ninaamini. Amen, amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Asante. Mungu ambariki sana na amtendee mema. Tungetaka kukaakaa kwa maana tuna hakika tunampenda, tunapenda mauzo yenu. Tungetaka kukaakaa lakini kwa sababu ya wakati wacheni tuachane, tuonane. Lakini kama vile pastor anasema mambo ya ibada.